Naam, habari ya wakati huu mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri kabisa tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kutokea ndani ya mipaka ya Tanzania, na leo ninayo taarifa kutoka ndani ya Simba Sports Club, hususan au mahususi kabisa kwenda kwa mchezaji Jean Baleke ambaye hivi sasa ameendelea kuwa tishio ndani ya kikosi cha Simba. Kabla sija kujuza habari zaidi, nikukumbushe kubonyeza neno subscribe kama utakuwa hujafanya hivyo, na kwako litasomeka subscribed, ukiambatana na kubonyeza alama ya kengele ili kuruhusu taarifa zote za Umela Media ziweze kukufikia popote pale ambapo upo duniani. Hii itakuwa vyema zaidi. Sasa mchezaji Jean Baleke ameendelea kuandika historia kubwa ndani ya Simba, na hii hapa ni mara baada ya kuendelea kuthibitisha kwamba uwezo wake ni mkubwa. Usajili ambao Simba amefanya kwa Jean Baleke kutokea pale DR Congo anakuja Tanzania umeanza kuilipa Simba, na hii ni mara baada ya kuiongoza Simba kwenye ushindi wa bao 2-0 kwenye mechi ya NBC, ligi kuu ya NBC Tanzania bara dhidi ya Ihefu katika uwanja wa Island Estate pale Mbeya. Baleke ameibuka kwa kufunga bao zote mbili ambazo zimeipa Simba ushindi. Kila eneo ambalo unakuwa unapita hivi sasa kwa wadau wa mpira ni jina ni Baleke, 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 Baleke. Hii inaonyesha namna gani ambavyo tayari wanasimba wameanza kumkubali na kumuimba sana. Jean Baleke anaendelea kuthibitisha kwamba kwenye nafasi ya ushambuliaji anaweza akaitendea haki, kwa sababu hata katika mechi ambayo Simba walicheza dhidi ya Ihefu kwenye kombe la FA, kwa maana ya Azam Sports Federation Cup, kombe la shirikisho hili, Baleke kwenye zile bao 5 ambazo Simba walizifunga dhidi ya bao 1 la Ihefu, Baleke alitupia hat-trick, kwa maana kwamba alifunga bao 3. Kwa kati ya bao 5, 3 zilikuwa za Baleke na akawa ameondoka na mpira. Lakini pia huyu huyu Baleke ndo ambaye kwenye mechi ya Simba na Raja Casablanca, mechi ya marudiano pale Morocco, kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kwenye hatua ya makundi, Raja waliibuka na bao 3-1, lakini hiyo bao 1 alifunga Jean Baleke tena ndani ya Simba kwenye ardhi ya Morocco pale akawatwanga bao 1. Huyu huyu Baleke ni kwamba kwenye tuzo ambazo zinatolewa na TFF za mchezaji wa mwezi March ameibuka tena kuwa ndo mchezaji bora kwa mwezi March. Unaona, kwa hiyo huyu Jean Baleke amekuwa ni mchezaji gumzo. Lakini huyu huyu Jean Baleke mwanzoni alikuwa hapewi nafasi ndani ya Simba, nafasi ilikuwa inaenda sana sana kwa John Bocco pamoja na Moses Phiri, ndio alikuwa sana nafasi yake anaicheza pale kwenye nafasi ya ushambuliaji. Lakini baadaye Moses Phiri alipopata majeraha, basi kocha akamwamini Jean Baleke na kumpa nafasi, na hapo alivyopewa nafasi ndio akawasha moto moja kwa moja mpaka hivi sasa anaendelea kuwasha vya kutosha ndani ya kikosi cha Simba. Uwezo wa Jean Baleke kwenye nafasi ya ushambuliaji unadhihirika wazi kabisa pindi anapokuwa anacheza. Mfano mzuri, mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara kati ya Simba na Ihefu katika uwanja wa Mbalali pale Mbeya, uwanja wa Island Estate, ni kwamba alikuwa tishia, yani namna ambavyo alikuwa anawasumbua wale mabeki wa Ihefu mpaka anafanikiwa mwisho wa siku anafanikiwa kufunga bao 2 yeye mwenyewe peke yake. Hiyo inaonyesha kwamba bado kiwango chake ni kikubwa zaidi na zaidi. Kinachotakiwa kwa hivi sasa ni kwa kocha kuendelea kumpa nafasi ya kumwamini katika kikosi cha Simba, na inawezekana pia akaisaidia Simba katika hatua mbalimbali, kwa sababu lengo la Simba hivi sasa ni kuhakikisha kwamba wanachukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ambao kiongozi wake bado ni Yanga mpaka sasa, ubingwa wa FA ambapo nusu finali wanakwenda kucheza na Azam, lakini pia klabu bingwa ambapo wamefanikiwa kuingia robo finali na wanakwenda kucheza na timu ya Wydad Casablanca kutoka pale Morocco. Sasa mtazamaji wa Umela Media, unaweza ukaniambia wewe binafsi unaonaje uwezo wa Baleke kwa hivi sasa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, na Kitu gani ambacho ungependa kumshauri? Kama hujabonyeza neno subscribe, wakati wako ndo huu, ukiambatanisha na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zote za Umela Media pindi tu ambapo zinakuwa zimewekwa. Asante sana na tunashukuru kwa support yako.